Na mitume wa Yesu Kristo. Alipofunga agano na mitume, akamtokea Yohana sasa, akamwonyesha mambo yanayokuja. Mambo yanayokuja. Naomba kitabu cha Ufunuo 10. Ufunuo ni unabii. Walipotenda kwa jina la Yesu, Mungu akamalizia kwa mitume. Akamwonyesha Mungu Baba Yohana mambo yajayo, mtumishi atakayesimama kwa habari ya kukunja dunia tena kizazi kinachokuja, ambacho ndio hiki kinachonisikiliza. Sema amina wana ufalme, ambacho ndio hiki sasa. Maana haya mafundisho yote nimekupa ya kizazi kile. Walichokuwa nakataa na shindano kama Yesu hawamtaki, jina la Yesu hawalitaki, akamaliza. Alipomaliza Yesu na mitume wake akamaliza kazi, dunia ikakaa kimya. Aliyepata kaneema kadogo ni Moses Kulola, na yeye hakupata mafunuo, alipata kamwanga kakuponya tu, lakini injili ya mafunuo Mungu alifunga, maana alikuwepo mtu aliyeibeba. Aliyepata neema ni Moses Kulola pekee, na alipata neema ya kuponya tu, lakini neema ya kufundisha neno hakuwa naye. Mungu akatulia kimya, akaanza kutafuta mwili sasa, akae tena ndani ya mwili kwa watu waliopo. Wewe unamjua Yesu? Njoo hapa. Wewe unamjua Yesu?
Hapana,
Unajua mitume na manabii?
siwajui, hawajaniponya, hawajanifundisha,
Walishakuponya labda? Walishakufundisha neno? Sasa wanakusaidia nini kwa sasa hivi wewe ambaye wewe unaonekana wao hawaoni?
hawanisaidii, maana ni historia nimeikuta.
Sasa historia hiyo ndio wale waliochukua kwenye mawe, kwenye mapango wakajitwika. Sasa na sasa hivi wale hata sasa hivi wanamuinukia Zumaridi, wamechukua huu wakaweka hapa. Yesu anaponya. Wewe si ni Paulo? Ponya kwa jina la Paulo. Sasa Yesu alikuwa ni mtumishi wa Mungu, alitumiwa na Mungu kipindi hicho. Wewe ni John. Sasa mbona unachukua utukufu wa yule? Hey! Wageni mnanielewa wageni wangu? Unaelewa baba? Hey, wewe ni John, wewe ni Musa. Wewe unachukua utukufu wa mtu ambaye alikuwa ni mtu kama wewe, Mungu alimpa neema. Kwa hiyo ina maana wewe hujapewa neema na Mungu, unachukua neema ya mwenzako unaiweka, unaanza kuitumia. Ina maana wewe neema ya Mungu huna. Kaa kimya, kauze nyanya, kalime michicha na nini na vitu. Sema amina. Kaa sasa. Mlinikumbuka, mlinimisi. Injili kama hii utaitoa wapi? Hivi watu wanasema hivi Zumaridi ameyapa nini haya matoto? Ameyapa misukule haya. Ameonyesha maji ya maiti, yamekula neno takatifu. Utayatoa haya. Utayapiga mno, hayatoki. Hata yakizimia itaibuka, yanaendelea kwa Zumaridi. Au unasema uongo? Yatavunjwa lakini yapo tu. Yanatembea bila ulemavu wao, lakini yapo kwa Zumaridi. Hayatoki mpaka uone ufalme. Kwa mchezo. Soma hicho kitabu sasa. Kwa hiyo Mungu alipomaliza kufanya ile mitume, kabla mitume wa Yesu hawajarudi katika ufalme, Mungu akamtokea mtu mmoja anaitwa Yohana katika kisiwa cha Patmo. Akaona atoe unabii wa mtumishi ajaye. Amina, atakayekuja kufanya maajabu. Akatoa. Soma kipande, kitoka hapo twende Ufunuo tuone jina jipya. Kitoka hapo Ufunuo 19 tumeona aliyepanda farasi.